Of course mimi naitwa Ali, karibu kwenye jenu yangu na mzee wa Saluti, tupige na story. Tunafahamu tarehe 20 ni mechi ya dabi ya Kariakoo kati ya watani Simba Sports Club dhidi ya Wananchi, lakini hii mechi sio ya Simba, ni mechi ya Yanga. Mwanzo Simba alikataa kufanya hamasa, Yanga alikataa kufanya hamasa kwenye mchezo wa Simba dhidi yao. Sasa hivi ni zamu yao, wao wenyewe watatakiwa kufanya hamasa yao wale katika mchezo, lakini Simba wao watafanya hamasa ya kuitana wenyewe. Bwana njoeni tujue wanazika ama wanasafirisha. Mzee Sauti, tuko vizuri?
Asafi kabisa. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema. Burudani ambayo ambayo leo ninayo nyuma ya kamera kuna mtu mmoja anaitwa Bruno Karolela. Ni mtu mmoja namkubali vibaya mno. Nilikuwa namuita Bruno Fernandes, lakini sasa hivi Bruno Karolela. Karibuni, karibuni.
Sawa. Kelele zimekuwa nyingi kuhusiana na mwenendo wa klabu yenu, lakini leo tumeona kikao, picha za kikao, mwekezaji wenu Mo Dewji akifanya kikao. Hii unaitafsiri vipi na inaweza taswira gani kwenye klabu yenu?
Cha kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema. Tulichokiona leo, usisemi kikao, sema kikao kizito. Maana kuna kikao na kikao kizito. Kwa mfano hata sisi tukikutana kwenye hamasa, kile ni kikao. Sasa kuna kikao afu na kikao kizito. Kwa hiyo leo kilifanyika kikao kizito. Ina maana kwa maana kwamba kikao kizito kinachofanyika kwenye mshindo, yani ukimuona kobe kajinamia ujue anatunga sheria. Kwa hiyo na imani kikao kile kina impact kubwa sana katika Simba ambayo hii tunayo na inayokuja. Kwa hiyo msiwe na shaka, tulieni hivyo hivyo, tuendelee kunywa mtori, nyama ziko kwa chini.
Mzee Saluti, na kukera hii vurugu zinazoendelea ama maneno yanayoendelea ni kama Simba vile mashabiki wameanza kujigawa, kuanza kuonyeshana vidole wenyewe kwa wenyewe
Cha kwanza, mimi sijafuatilia mpira leo wala sijafuatilia mpira jana. Nimefuatilia mpira way back. Kama ukiwa ni mtu wa football umefuatilia mpira tangu zamani, haya mambo hayatokusumbua. Lakini kama utakuwa umefuatilia mpira, unafuatilia mpira siku hizi hizi, yani tunasema ukiwa mshabiki wa Instagram au mshabiki wa dirisha dogo, haya mambo yatakuumiza na yatakusumbua sana.
za Instagram.
Soccer is not my life. My life is Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini soccer is my hobby. Mpira si maisha yangu. Maisha yangu ni Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Ila mpira ni hobi yangu, ni kitu ambacho ninachokipenda. Ni starehe namba 2 kwangu mimi. Kwa hiyo mpira ni starehe yangu. Na katika starehe kuna starehe kuwa nzuri ikakuletea impact nzuri, na kuna wakati impact ikawa mbaya, na kuna wakati ikawa nomo. Kuna msemo unaokwambia kinachokuumiza hicho hicho ndio kitachokupa nini?
Furaha.
Kinachokupa furaha baadaye. Na hakuna utawala ambao unakaa milele na milele. Na kutolea mfano, tumeona jana kwa watu wanaofuatilia mpira, hii ni kwa watu wanaofuatilia mpira sasa, ndio maana nakwambia kuna watu wanafuatilia Simba na Yanga na Azam tu, lakini mpira upo extra mile hadi duniani huko mpira upo. Jana kulikuwa kuna mechi ya Werder Bremen na Bayer Leverkusen. Bayer Leverkusen katawazwa kuwa bingwa wa Bundesliga Ujerumani. Kuna timu kubwa pale Borussia Dortmund, kuna Bayern Munchen Chali. Lakini nini, unaona ni mambo ya kawaida kwa sababu ni katika matokeo, ni part and parcel, ni mambo ambayo yanatokea. Ndio maana nimeanza kukwambia sijafuatilia mpira leo wala jana, nimefuatilia mpira way back. Kwa hiyo nachukulia ni mambo ya kawaida. Hilo la kwanza. La pili, unapofuatilia mpira inatakiwa uwe na source of income. Yani chanzo chako cha nini? Cha mapato. Cha kutafuta pesa, cha kutafuta tonge la ugali. Kinachowaumiza watu, unakuta shughuli yawezekana hana, Yeye kila siku Simba Yanga, Simba Yanga, Azam nini? Bwana wewe, chanzo chako cha mapato ni nini? Hana. Ndio huyo mtu unakuta anaweweseka. Lakini kama una chanzo chako kizuri cha mapato, mpira inakuwa ni part and parcel. Kwa hiyo ni mambo ya kawaida, nachukulia tu ya kawaida. Ila tukumbuke Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 ibara ya 18, kila mmoja ana uhuru wa kutoa maoni yake ili mradi asivunje sheria za nchi. Kila mmoja atoe maoni yake, lakini katika haya maoni napaswa tuwe na staha na adabu na nidhamu. Hujakatazwa kutoa maoni, lakini maoni yako naona yani yakichupa mipaka, hapa tutakwambia hapa sipo, hapa umechupa mipaka. Kwa hiyo ni mambo ya kawaida, tufahamishane, tuelezane, tuambiane, na wala tusifanyane fujo na wala tusiratibu mambo ya vurugu, kwa sababu ni mambo ya mpira, yote huwa yanatokea ndugu yako.
Mashabiki wa Simba baadhi yao wamezungumza, wamesema huenda tarehe 20 ikatokea maafa makubwa kama ikitokea wao wamepoteza mchezo. Kwa hiyo viongozi wa Simba watakuja pale Benjamin Mkapa, wana Simba hawatokubali. Hii kauli unaitafsiri vipi?
Na nimependa sana ulivyoanza, mashabiki wa Simba baadhi yao, sawa.